Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
So much. Now, kuna huyu mwanadada ambaye anaomba ushauri, anasema kwamba good morning. Good morning wana Jambo Kenya.
Good morning, darling.
Mimi nimedate my husband for 3 years kabla ya kuolewa for 11 years. Kwa hivyo tumekuwa pamoja for 14 years, eh?
Imagine.
Alimdate 3 years kabla before ya kuolewa, wakaoana for 11, so tumekuwa pamoja for 14 years.
Yes.
Tuna maendeleo mengi, mume wangu ana provide nyumbani, tuna biashara tunazofanya pamoja. Lakini hivi majuzi nimegundua kwamba mume wangu ana mpango wa kando. Na nimefanya uchunguzi nikaona wamekuwa pamoja for 2 years. Nifanye nini? Hilo ndo swali ambalo anauliza kwamba wamekuwa pamoja for 14 years, wana maendeleo, wana biashara zao ambazo ziko za pamoja, mume wake ana provide nyumbani, lakini amegundua bwana yake amekuwa na mpango wa kando for 2 years now.
Kila kitu iko sawa.
Anauliza afanye nini
Afanye nini kuhusu nini?
Kuhusu nini?
kuhusu bwana yake kuwa na mpango wa kando. The husband is cheating on her. Which part are you not understanding?
Okay. But I'm not understanding is they are doing well.
Yes.
Their businesses are okay.
Amesema hivyo.
Wanaishi vizuri.
Amesema hivyo.
Analishwa.
Amesema ako sawa.
Anakula, yani kila kitu iko sawa.
Ananyweshwa. Kila kitu kiko sawa.
Shida ni kugundua kwamba kuna mpango wa kando.
Bwana yake kusaliti penzi lake.
Hiyo tu.
You cannot say hiyo tu. Hiyo sio hiyo tu.
Nyamaza, jibu vile nimeuliza.
Hiyo sio hiyo tu.
Wewe si umeuliza mimi nakujibu. Wewe si umeniuliza afanye nini?
Yaani Mwala anauliza kuna makosa ingine kando.
Okay, afanye nini?
That's what he's asking, si kwa ubaya.
Kuna kosa kuna makosa kando na kuwa na
Just jibu tu Mwala vizuri hata wewe.
Mwala anauliza vibaya.
Okay. Si ngoja niulize haya, Sonko, ngoja niulize tena.
Ah ah. Yes.
Uliza vizuri.
Wako na kila kitu.
Ndio.
Everything is okay.
Kabisa.
Kasoro tu ni bwana kuwa na mpango wa kando.
Yes, exactly.
Hiyo tu.
Hiyo ni kosa.
Sema ndio. Hiyo tu.
Hiyo tu Mwala eh. Hakuna kosa kesi ingine imeletwa.
Sitaki uweke tu.
Niweke 3.
Okay, sawa, hilo. Ya, hilo ndo kosa.
Okay, sasa kama wanakula kila kitu, kama kila kitu maisha iko sawa,
Hakuna kosa lingine.
Naam.
so problem mwanamke aligundua kwamba ako na mpango, mimi sioni shida iko hapo.
Naam. You're not serious.
I'm serious because hapa maisha inaenda vizuri. Yaani wewe tu kujua niko na mpango Okay. How does it affect you?
Wewe Mwala. Mwala, wacha nikuulize hili swali.
Jibu swali, how does it affect you?
Wewe unajua kusalitiwa kwa penzi ni nini? Unajua uchungu wa kusalitiwa kwa penzi?
Ngoja, ngoja, wala vizuri, kila kitu yako iko sawa.
Wajua uchungu wa kusalitiwa kwa penzi?
Hatuelewani.
Hatuwezi elewana kwa sababu reasoning yako haiendani na
Mbaya ni ukute sasa majukumu yamepungua, pesa inakosekana, chakula kinakosekana, mumekuwa neglected.
majukumu hayajapungua. Pesa bado ipo. Chakula kipo kingi. Do you know for 14 years inamaanisha walioana kama mwanamume hana chochote. Do you know for 14 years inamaanisha walianza from the scratch to the level ambayo wamefikia leo.
So ndio nimekwambia sasa alipopatikana na mpango wa kando, kuna kitu kimepungua? Hakuna.
Ameumia, anauliza afanye nini.
For 2 years kuna kitu
Na kama we mwanamume umeamua kwamba for 2 years una date mtu, kama unaona huyo msichana anatosha kuwa mke wake, si aje basi amwambie hapa hivi kuna mwenzio, nataka ni waoe wawili, alafu ndio dada ajue kama atakubali wawe wawili ama hatakubali.
Nataka kuambia kitu moja. Nataka kuambia kitu moja. Katiba zinaturuhusu kuwa na wanawake wengi.
Na si utoke uende umwambie kama wewe ndio jasiri sana, mbona unaweka mpango wa kando, mbona unacheza kimya kimya? Si ujitokeze uje sitting room kwa meza umwambie baby, basi ujue nataka nikuongezee mke. Si utoke uje umwambie.
Unaweza kuwa tabia zako siwezi kukwambia kwa sababu
Ah, wewe kwenda tabia zangu 11 14 years unafanya nini na mtu kama tabia zake huwezi ukakaa na mtu? Sungeshatoka kitambo. You've been together for 14 years.
okay, wacha uelewe hapa.
Niwaulize Mwala,
Mwanaume ndio kusema.
Ah, wewe kwenda.
Mwala na Melody, tuwawachie mjadala muongee.
Mwanaume ndio kusema.
Okay, enough is enough.
Kama hakuna kitu imeharibika, shida iko wapi?
Okay, Mwala tumekusikia.
You are eating well, kila
Ah, it's okay.
Kama
kitu is catered.
Ah, okay Mwala tumesikia.
katiba inaruhusu, mlete mezani uniambie kuna bibi wa
Ah ah, Melody. Shh, Melody.
Na mwanaume kuwa na
pili.
Okay.
mwanamke mwingine si dhambi.
So hamtasikia? Ah ah, hamtasikia.
Ngoja, ni dhambi? Asongo, jibu swali, ni dhambi mwanaume kuwa na mwanamke mwingine?
Si dhambi lakini mbona naficha?
Exactly.
Hafichi?
Thank you. That's what I'm asking. Eh? If unaona wewe ni mwanamume jasiri,
Maybe anaficha kwa sababu bibi maybe ni kisilani akijua.
unafanya nini na kisirani? Si ungeshamwacha? You've been together for 14 years.
Ah. Okay.
Kwa nini unasaliti penzi?
Ish. Endeni munywe maji alafu mrudi.
Mtu ambaye umetoka naye chini, leo hii mna mali, mna mabiashara pamoja, unaanza
Ai. Wewe. Melody, Melody.
Kama unapata kila kitu tulia.
kucheat on yeye.
Mwala.
Tulia.
Toka hapo.
Mwala.
Ukianza kukosa complain.
Ko.
Huyu bibi, wacha nikwambie, huyu bibi ni uti wa mgongo kwa hiyo familia.
Nitazima mic zenu sasa, simu nyamaze.
Huyo bibi akiacha huyo bwana, atayasikia.
Ah ah. Wewe wacheni tuchukue simu tusikie wa Kenya pia.
Huyo bibi akiacha huyo bwana, mpango wa kando, hajui biashara zilianza vipi.
Ah. Melody, nitazima hii mic yako.
Nani alikwambia?
Atakula mali yote, mtakufa maskini. Uolea mtu bibi ya pili.
Melody, nimeona watu ni mabachela sababu alitoka na demu ushago akikuja kaona hizi light za Nairobi usiku. Akajua we,
Tangu hiyo bibi ajue kuvuka
Si fair.
unajua wewe Mnafanyanga research kuhusu wanaume tu.
street.
Sisi na sisi tunajua research kuhusu wanawake.
Lakini ni kitu ambacho kinatokea na
Unaleta mtu kwanza unampeleka car wash. Aya. Anaanza kuosha, alikuwa anavaa maxi. Linda inavuruta pale chini. Sasa ameanza kuvaa mini skirt. Amejua kuvuka street light.
Pole pole.
Eh. Eh?
Yaani mtu alikuwa natural.
I don't know what usually happens. Si fair.
Hata mtakosana naye juu ya makeup.
Sasa hiyo huwezi muongelesha.
Si poa.
Unauliza kwa nini watu change?
That's the question exactly.
Because again, hata kwa upande wa kina dada, there is what I marry.
What changes?
What I see is what I marry.
Yes.
But unafika kwa ndoa una change, unabadilika.
But apart from what you marry, ni kwa sababu unajua nyinyi wanaume ndio huwa mnasema hakuna, nataka nikikuja nikute pia nao umejipaka kidogo, nataka nikija nikute pia umetengeneza nywele
Ai, kwanza
Melody.
tofauti kidogo.
Well, are you talking, ngoja, are you talking on our behalf?
wangu siwezi taka ajipake. Eh.
Let us talk on our behalf.
Aya, exactly, and that is what the lady said.
Talk on behalf of the ladies. Wewe hujui?
The men want them to do some of the things.
Kwanza hakuna kitu huwa inaniudhi kama hiyo. Hakuna kitu niudhi kama hiyo kujipaka. Umeoga vizuri, unaanza kujipaka matope kwa uso.